Baraza la madiwani wa halmashauri wilaya Monduli wameazimia kufanya maamuzi magumu hasa katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri hiyo. Ameeleza hayo mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli Mheshimiwa Isack Coprino kuwa hakuna haja ya kusoma taarifa za kata na kuendelea kukaa kwenye baraza hilo kama madiwani kubuni mbinu bora za ukusanyaji wa mapato. Hata hivyo, amewataka madiwani hao kwenda kusimamia mapato kwenye kata zao ili kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo yao.
Tufanye maamuzi magumu ambaye ukikosea mtu atasema lakini nia yao ilikuwa nini? Njema. Kwa hiyo niombe leo kabisa kabisa, tutatoka hapa kidogo tuwasilishe taarifa za kata, lakini nitakuja na mapendekezo. Tuone ni jinsi gani tuna yani, kwa sababu mfano Meserani hapa, Mheshimiwa Diwani alileta kilio siku moja, akasema kwenye machinjio tunakusanya kiasi hichi. Tulipoagusa tu ule mtumishi ikabadilika, ikashuti ile kutoka 300,000 mpaka 500,000 na kitu. Hata mjuzi wa wenzetu sana anatuambia, mtu anasema sasa hii tutakupa wewe hii kwa sababu tunaenda kuchinja Morombo, kwa hiyo sisi hatuna shida tunafika. Waheshimiwa, haina sababu ya kusoma taarifa za kata, hatuna sababu ya kuendelea kukaa kwenye baraza hili kama hatuwezi kukaa chini tukacreate jambo ambalo litakuwa mfano kuhakikisha tunakusanya mapato. Kwa hiyo mimi leo nimeanza mimi taarifa zenu za kata, sababu taarifa za kata hapa zimejaa changamoto cha kutosha. Utasikia chonga ruka, tumeahidi siku ile mbele ya mkuu wa wilaya tutakwenda kutekeleza kule sijui lini. Tunaselela ile mradi wa maji, wananchi wamejitolea mpaka leo tulisema tutawapa milioni 10, mpaka leo hatujapeleka hata milioni 2. Tuna sijui umeme Alarashi milioni 1 na laki tano, mpaka leo hatujapelekea. Unawapelekea na nini? Sema lazima tukae sasa tuone ni jinsi gani tunakwenda kukusanya mapato. Nataka tuoneshe sisi baraza hili la madiwani ya kwanza mfano. Wakati fulani niliunda tume hapa kina Prosper, walikwenda na kina Sumuni, walienda pale Makuyuni, ndio imeleta hiyo milioni 12 mnaiona inakuja kwa kila mwezi, ndio ilionyesha hiyo, kwa sababu walikuwa wanatuletea milioni 7, milioni 8. Na pale kuna ujanja, ile risiti mtu akiacha kuna nini, anakuja mwingine anamuonyesha, mwingine akimtupia 2000.
Nao baadhi ya madiwani wamewasilisha changamoto zao na kueleza kuwa ili ziweze kutatuliwa ni lazima kukusanya mapato kikamilifu na halmashauri kuwezesha usafiri na kuongeza wakusanyaji wa mapato.
Changamoto ni zile zile zilizokuwepo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hizi ziweze kufanikiwa lazima tukusanye mapato kwa kiwango kinachotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Migungani tuna ziwa Manyara, na ziwa ile limefunguliwa tarehe 1, nadhani tarehe 1 mwezi wa 3 limefunguliwa. Changamoto kubwa iliyoko pale, tuna makambi ya wavuvi, kambi ziko tatu. Tuna kambi ya Migungani 3, tuna kambi nyingine iko pale Migungani A ambayo ni maeneo ya kwetu, na kuna kambi nyingine upande wa Jangwani. Shida iliyopo pale ni mkusanyaji wa mapato, yuko mmoja anaitwa Jose, na anafanya kazi kubwa kwelikweli, astahili kupongezwa, kwa sababu muda wa kutoa samaki zile ni asubuhi. Unamkuta yeye anakusanya mapato kwenye eneo jingine labda Migungani 3, huku anakusanya nani? Kwa hiyo nilikuwa naomba kwenye eneo hilo liboreshwe kweli kweli, papatikane mtu aongezeke pale, tukusanye mapato ya kutosha, ili changamoto hizo tunazosema hapa tuweze kufanikiwa.
Tumefanikiwa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata hii bado tunazidi kupoteza mapato mengi, nachelea kusema ni kwa uzembe wa watendaji, kwa sababu haiwezekani kama mapato yanapatikana unashindwa kumweka mtu aajiriwe permanent pale alipo shilingi 200,000 wakati una uwezo wa kuingiza zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwa mwezi, ushindwe kumlipa mtu shilingi 200,000 au 300,000. Kwa hiyo ni swala ambalo tumelipigia kelele muda mrefu, lakini utekelezaji wake umekuwa ni finyu. Vile vile mageti pale, geti zilizoko ni temporary, alafu vile vile vibanda temporary ya kuzuia jua kali. Yule anayekaa pale unakuta anakimbia, anajibanza kwenye vinyumba vya watu, aone pikipiki kule au gari akimbie. Muda mwingine Zile pikipiki zinamponyoka zinakwenda. Kwa hiyo unajikuta tutapoteza mapato. Kwa hiyo na vile vibanda havigharimu fedha nyingi, kwa sababu tunakusanya, lazima tuangalie namna ya kuboresha ile miundombinu ili tukusanye zaidi. Tusijali kukusanya tu kidogo kile, lakini kingi tunapoteza. Mpaka leo hata timu itakayoundwa itaenda kubaini kile ninachokizungumza. Mapato pale bado ni changamoto. Wanaoshughulika na haya mapato ni watumishi wa serikali walioajiriwa. Kwa hiyo muda mwingi hawastahimili kwenye ile mikiki mikiki, anakaa masaa mawili matatu anaondoka.
Kuhusiana na vyanzo vya mapato kwenye kata yetu, tuna makarongo mawili, korongo la lililoko kijiji cha Nalalami, lingine liko kijiji cha Ngorika na Lengiloriti ambalo linajulikana kama korongo la Kekoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya makorongo yanachotwa mchanga zote mbili, lakini hatujajua kwamba hayo makusanyo yanakusanywa wapi.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya Monduli Kaiza Victor ambaye pia ni afisa kilimo ameeleza tayari halmashauri imekwisha kuchukua hatua kwa kuongeza wakusanyaji ushuru.
La kwanza ni hiyo uwezeshaji, kwamba wale wanaokusanya kwa kweli hawana vitendea kazi, na tumeshakubaliana na mkurugenzi kupeleka kule pikipiki mbili zaidi ambazo zitatoka kwa mkurugenzi kwenda kuwezesha wale wakusanya mapato waweze kuzunguka kama alivyosema mheshimiwa. Ile ziwa ni kubwa, kulizungukia mtu mmoja na kuwafuata wale wavuvi kwa kweli inakuwa ni changamoto kwa mtu mmoja kuweza kuzungukia. Lakini la pili, kuna vibarua ambao tumewaajiri juzi juzi hapa na tumewapa mikataba, na moja tunapanga kumpeleka kule, lakini vile vile tumwezeshe kwa maana ya usafiri. La usafiri tutaiwezesha kwa maana ya kutoa pikipiki. Tulishatoa pikipiki moja. Bahati nzuri mtendaji wa kata ambao tulikuwa tumempa pikipiki amepata nyingine. Kwa hiyo tutapeleka hiyo kwa kukusanya mapato na nyingine tena tutaiongeza kwa huyu ambaye tutamweka sasa ili kuweza kuboresha ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niahidi baraza hili kwamba kwa kweli tumejipanga ili kuhakikisha haya mapato ya uvuvi tunaweza kuyakusanya.
Vilevile makamu mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli Bwana Thomas Meyani amesema anataka kuona utekelezaji kwa vitendo na kuleta taarifa iliyohakikisha uboreshaji zaidi wa makusanyo ya halmashauri ya wilaya Monduli.
Hawa watu kila siku wanazungumza na kweli wana nia ya kukusanya mapato kule. Sasa kama wana nia ya kukusanya mapato, lakini tunapoleta maelekezo ya kufanya hamfanyi, tunataka baraza lijalo tupate taarifa iliyo kamili inayohakikisha tumeboresha swala hilo la ziwa, lakini pia tumeboresha hawa wanayokusanya tupate mapato zaidi.
Hiki ni kikao cha pili ya robo ya mwezi Oktoba hadi Desemba ya mwaka 2022 na hiki ni kikao cha kwanza. Monduli Online TV, Kaburu.